Welcome. I bought a car. I know. I know. Yeah, mnaona mao TD. Mnajiita kama OTD. I bought a car, guys. So,
Ujue Shifi alikuwa amesema atapitia.
Kai na hatujapika tena leo. Sana kuja kudu.
who run the world?
Girls.
Girls. Hi, girls.
Hi Shifi.
Have you been?
Tuko fiti huko aje?
Okay.
Niko good. Have you been, girls and mommies?
Hata si tumekumiss.
Oh, I'm going to go in a radiate. I feel like some radiate.
Leo uko na stano. I hope uko na kisirani.
Yeah. Yeah, today I'm just radiating positivity and everything.
Uko sure hakuna kitu unataka, Shifi?
Imagine today I'm radiating positivity, ni positive vibes and inshallah.
Hatujakukasirisha of late?
Guys, nauliza girls, hakuna kitu mpya mnaona?
Uko sure?
Shifi, uko na earrings za rainbow?
My darling, surely hearing of all the things.
Umechange simu.
Yeah, girl, you're sharp. I see.
Nimeona hiyo.
Imagine nilipatiwa na yule mzee wangu wa buchari aliniachia girls allowance. Mnajua hiyo ni nini? Do you know? Before I like Naivasha.
Alikuachia nini?
Aliniachia before I did Naivasha. Akaniachia girls allowance nikasema wala.
Si ulikuwa unasema tu tumekuseti Shifi. Si hata tuambie asante.
Why kwendeni? But have you been, yani hamfeel anything? Hakuna kitu mpya mnaniona?
Kitambo umefungia juu badala ya hapo mbele.
My God, darling, surely. Look at me.
Hujavaa miwani leo.
Eh. Na uko na handbag mpya ya wasichana wasichana ya Chloe.
Ya Chloe.
Lakini wasichana mnakuaga na wivu. Yaani hadi niende kwa Waarabu anipeleke hadi kwa the tailor. Muliniambia ile kitenge yangu nimewachomea, nikachange the look na bado mumeturn kukua blind and dumb. You cannot say anything about it. Hamwezi hata comment anything positive. Yaani mnaangalia only the things that are not necessary.
But hii inakuanga style yako normally, like hatunge notice.
Like vitu. Hamuoni hii ni new dressing? Hamuoni hii ni new dressing?
Mpaka iko na mkato.
Na mnacheka.
Pink for girls.
Na mcheka.
Ah ah, ah ah.
Na nimejaribu kupiti nikavalia pink.
Ah, unakaa poa, Shifi.
Unakaa poa, at least si kitenge, ni chiffon.
Lakini ingiani na hiyo kitambaa.
Surely girls.
Na stano ya purple.
Surely girls, mnajua hiyo ni wivu. Ni hiyo ni wivu instead hata mniambie welcome to the team, mnaanza kuniongelesha vibaya. Hata mziniambia I look beautiful. Anyway, I even don't want you.
Ungeshonea.
Walabu passed the look and she said I look jeje, I look demure, I look good.
Si basi utushoneshe.
Kwandani fools, fools, nyinyi fools. Na mkae na huku na manyumba zenu. Na kuja hapa with so much positivity, but you choose just to be evil. Evil girls. Fools.
Shifi, tunakupendanga.
Kila kila ero, ero, hiyo ni kunifanyia ero, ero kuhusu nguo yangu.
Sasa tunataka kwenda soko. Tumemaliza groceries.
Unanifanyia ero. After nimeenda na nikashona hii nguo na 5000.
Tuna appreciate.
Na kwenda. Then
Umekufanya hivi.
girls, sasa unasikiaje vile nilikupatia supu hiyo ya makabeji na nini masukuma?
Shifi, supu ya kabeji inatoa aje homa?
Ai, si unajua ni natural.
But si yule mtu wa buchari mwenye tulikuconnect
Wachana mtu wa bucha si alienda Naivasha. Si alienda Naivasha, kwani ulisahau alienda Naivasha na hajarudi? Kwanza nikuuliza mwenzako alienda Naivasha, mbona alituacha by the way?
alikuwa kazi.
Yo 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 yo.
Rada.
Ide ide ide.
Unafanya nini kwako?
Ide kuna baridi. But stay here at the door.
Nini inaendelea?
Wacha nikuulize. But mbona unatubeba uvara? Mimi na Chris.
No.
Yani
Outfit rada. Unakaa vizuri.
shut up.
Girls around the world.
I know. Girls, fool. You are the fool here.
Nimefanya nini?
Unatubeba uvara. Mimi na Chris tukakuona kwa status unauliza nani naweza patia the zinaitwaje hizo pasi za kuingia huko, the makapas na hizo mavitu za kwenda maticket. So sisi sio watu
But si zilikuwa za Betika, alikuwa job.
Zilikuwa za Betika, mimi ni kwa kazi.
kwenda, tunajua zinakuwaga na plus one. Oh Jesus, Kwanza ulienda na nani? Ulienda na nani?
Nilikuwa tunaenda Chris akakuwa mgonjwa. Si nimekuja kumwangalia.
Wacha amegoja.
Nimekuja kumwangalia.
Umekuja kumwangalia after umeenda 3 days Naivasha.
Poa.
After umeenda 3 4, of course, hii hata kwanza ni usiku. Hiyo ina count like another day. Na hata huwezi shake. Like unaweza unatuacha.
Ni nini Shifi? Kwani pia leo una kasalo?
Wewe mbona huka tu? Sina kasaro niko nako. Nilikuja nako. Ndio haka.
Eh. Sasa mimi nilikuwa kazi
We, unaweka nini? Unani makwambia unasaidia kwetu?
Shifi, msamehee tu.
kwetu.
Namsamehea nini? Anatubeba udhara. Na kwa nini unamtetea? Si ati tulikuwa tuna board.
Tena kumekuwa Friday.
Guy, ninakuja kwangu hizo siku zote nimekuwa hapa nikikuangalia uko mgonjwa. I thought we are becoming best friends. My Lord. Unaenda unaingia kwetu kwa nini? Sinakwambia huwezi ingia kwetu.
Huwa anakupigia kelele.
Sijampigia, mbona unamtetea na mimi sijamtetea na hajanitetesha?
Unajua mimi
Lakini Shifi, unajua nalipanga half the rent, so hata ni kama unamfukuza kwake.
Okay.
nilikuwa kazi ya Betika.
Na nilijua. Nilijua.
Nimekuletea ile kofia ulisema nikuletea Betika. Nisikia aje?
Na nilijua.
Nini?
Sasa ni kuna mashida, sasa hiyo ndio mnanitafutaga.
Si ulisema uvangi kofia lakini Shifi.
Kwanza ungeniletea ningepea mtu wangu wa butchery.
Kwanza nilimwona huko na kadem.
I know nilimpatia, he went there under my consent. Mimi niliona, oops, that's a lot of work. I cannot go for a lot of work. I would rather eat soft life. Na kwani soft life it was not meant for me. Unagekea mwegia.
Oops, that's a lot of work. Shifi, si niende mafuta ya nywele aki unipake kwa nywele hair food juu ya scalp.
Shindwe.
Mbona shindwa?
Umesikia nimekuwa Zaron. Kabla nikuulize, kwani hii nyumba haikulu ichwali girls?
Haikulu yazini.
Like kwani jana tuliingia saa ngapi? Saa 6 mchana. Na saa hii ni saa 10.
Eh, masaa bado.
Mapema.
Masaa bado.
Hebu simama.
Kwani mnakulaga saa ngapi girls?
Simama hapa nikwambie, simama.
Simama kwanza tufanye test.
Ai, kwani hamsikii kizunguzungu?
Umesikia tii?
Hey, jamani, kwani nyinyi hamsikii ja?
Umeona giza?
Umeona nika unaona tu stars hivi?
Mimi si ndio nauliza juu ninasikia ninatetemeka hadi tumbo hapa ninasikia ni kama gas.
Ah, umejizoesha vibaya.
Ah, basi tumebakisha 2 more hours alafu ndo tutajua tutakula nini.
2 more hours alafu tupike.
Girls, kwani mnakulaga how many times a day ama a week bas?
Mara moja kwa siku, mara saba kwa wiki.
Yeah?
Zoea healthy living.
Healthy living hii ama hizi ndizo practice za nini? Za kuwa na flat tummy.
Ah, ah, hii imekuja tu as a result.
Haki mna Guy, haki mna work hard for this flat tummies. Haki mtafika mbinguni kama mmechoka, hata kama mtafika hiyo mbinguni.
Unajua ndio uliinsist kuja sleepover kwetu.
Wewe usini point.
Usitujudge, usitujudge.
Ni huyo alisema nisishuke kwa taxi, si important.
Lakini si umekuwa ukisema unataka kuwa included, unataka ku hang out. Sasa si ndio hii tumekuinclude.
Kama ndio kuincludiwa hii, wacha niendelee kukaa alone. Wacha nikwambie, wacha ni work hard for my utabi, kwa sababu kama hii ndio kazi yenye mnafanya nini? Na venye haki tukiendaga out mnajaza sahani mwa chakula, mnakula kama nguruwe, ndio mustock kama camel kwa hump. Ndio mtumie kwa hizi siku zinakujwa.
Unatujudge na bill tunalipanga Shifira.
Shifi liliushailipa bill Shifi?
Ni hata mshida hapa mkiniambia silipi bili, heri niende kwa sababu mimi sitawezana na hizi.
Utashuka hizo stairs ama tukupeleke?
Wacha nitaenda, wacha niende nika work hard for my utabi. Biguni mimi sitafika kama na mnakaa hapa comfortably. Juu mnadhani nimeita hii meeting kwa sababu nimefurahia sana. Nataka kuwaambia, hauwezi nisikiza, unauliza tu mambo ya television pose.
Nasema ipoziwe isikupigia kelele mam.
Eh?
Ndio pia.
Wasichana, mumekaa hapa mnadhani mama yenu amefurahia sana, anasikia tu kucheka. Well done my girls, you're fools. Mshafika miaka ya kuwa mumebalege na hakuna mtu ananionyesha dalili ya kuolewa.
But mom, si ndio mzee kwangu.
So wewe uko na right gani ya kumwambia yeye ni mzee? Kwani wewe si mzee?
Wewe ni mzee.
Kwani wewe you are 1 year old? Si wewe ni mzee? You are over 30.
Bwana
Chala.
Mam, mbona
Chala, yeah. Mumeshafika miaka yako. Kwani mnangoja nini? Mumerarora ndio muolewe. Hapa niko na baluni mbili. Kuna kijana mwenye nimewatafutia. Akiingia mumpende, mubaki nazo kama zimepulizwa. Kama mumpedi, mnaduga. Sawa? Shika. Shika.
mam, tuko YouTube.
Karibu. Karibu.
Madhe, madhe. Ah, yes, madhe.
Yeah. Oh. Kwani that was fast. Kidogo niongee na kwani kuna zingine basi tu.
Ona, ona, madhe, kwani uko umewambia si hata kidogo ungewambia ilikuwa tu first impression, mimi wanakaa hivi kidogo.
Bwana wewe umegoga. Ni
Ladies, Hi.
Mam, siko ubaya, nani anapanga kitenge tena ya Masai na hii joto yote?
Hapana, madam.
Lakini mnajua pesa hainaga kelele.
Mam, umeona kiatu ameingia nayo kwa nyumba yako kwanza kwa carpet.
Madams, ona ladies, mama ungewaambia kidogo pesa inanga kelele namba 2, mimi huwa na love under pressure. Ningewapenda tu venye niko. But unajua nini mam, nilikuwa nishajipanga. Nilikuwa najua first impression kidogo huwa inasumbua.
First impression inakuwaga yani.
So nilikuwa na balloon zingine mbili.
Oh, sawa,
Unaweza wapatia sasa wapulize tuone juu. Mams, nilikuambia nitawapenda.
Utawapenda?
Si ulikuwa umesema kwa moja tu watu wengine tu.
Ya, wewe ongeza pia.
Hata ulete hote ya baluni.
Mama, unajua watoto wako hataipata mtu mwenye atawapenda. Kama wamekataa mimi, kijana mtoto mdogo mimi, unajua bado mimi ni virgin.
Unajua mimi nilikuwa nimewambia ni kijana young, kijana jeje, kijana good, kijana mwa.
Exactly. Mimi bado mimi ni virgin.
Nilikuwa nimewaambia.
Na wamekataa.
Basi sasa unakinia wewe ni virgin ndaniaje?
Sasa
Na sasa kwani makosa ni yangu? Sasa unani reprimand, kwani mimi ndiye ninaolewa?
lakini sasa unajua mama, unajua sasa wewe ndio ni kama hukufunza watoto wako vizuri. Juu sasa.
Usikanifunze toka kwangu, unakuja kuniambia sijafunza watoto nini? Ati niko faji. Sasa mnafaa nikate hiyo faji nikule.
Anakuriprimand. Guys, cheers. Aki, we've had such a good time. Shifi, so cheers.
Chia.
Ni nini tena?
No, kwa ofisi kwani unajenga hizo ni hesabu za
Ni hesabu haziingiani hapa.
nini?
Ni wewe najenga.
Sababu ya nini?
Kwanza wewe venye umekula hapa. Umekula nini? Umekula beef na ukakula jahe na chapo nne. Na venye umekula hapa kama na ukaongeza hadi mokimo.
Na kwani kuna shida?
Ati unasema ati ni ya kwenda kupeleka umbwa. Hadi umbwa najua unaenda ukikula kama snack.
Shifi hatuongelesha hivyo.
Na wewe umekula nini? Ugali beef na sukuma. Na ukasema ati fugiwa chapo mbili za kwenda kukunywa chai. Na najua pia hiyo unaenda kukula snack. Najua venye nyinyi watu wa mwili dogo mnakulaga. So nataka kujua tunagawiana nini na hizi matabra zote.
Kugawana tena.
Beer.
Si ulikuwa unatutreat Shifi?
Na si tukienda na wewe outside sisi tunalipanga bili yote.
Woi girls, this economy allow mtu atumie tu pesa zake tu fua. Wo.
But umesema unatuleta hidden gem, Shifi, kwani uko ulipe?
Nilikuwa ninajua hidden gem, kila mtu anakuja na pesa yake. Na ndio maana ninamaliza hesabu nijua kila mtu anafaa kulipa pesa ngapi.
Na si ile time Kempinski ulitufuata na tukalipa.
Na si hiyo ilikuwa mambo yenu, si nyinyi mliniambia I look good. Didn't I look the part? Si nilikaa niko part.
Sawa basi, tunakutumia how much?
Sawa, maliza.
Nyamaza na msimkakae kama mnanishautia. We, jani nyinyi kwanza mimi nimekunywa tu hii soda pekee.
Piga hesabu mbio. Sijui mbona tumekufuata.
Ya, msiko mnanifuata basi to my things. So kila mtu anitumia 73.89 shillings.
Point hadi 0.89 Shifi.
0.89.
Ya, ni hizi tabla zimeleta hii hesabu ikakataa kukua nini? Even number. Otherwise kama mngekubali kukunywa hizo masoda zenu na machupa, hizi luxury za matabla ndio zimeleta bei. Kila mtu anitumie 73.89 haraka.
Shao.
Si ndio kwani hamna pesa? Says no one loves me better. Hata wakifanya aje.
Ah, Chibira.
Wala?
Ĩtĩkaga. Nĩ mwega.
Wala. Kwega biũ.
Ndĩna kaũndũ nyendaga gũkũria.
Njũria njũria.
No ũhikĩre.
Nĩguo ũtue mũgambo wa mũrĩmi. Kwanta. Hello. Ĩĩ, nyang'onyikire. Thaa ici kwĩna andũ marahika. Arĩa marahika me gĩcagi.
No kũgeria.
Ah, thiĩ.
Payment babe.
Lakini hakuna kitu kibaya kama vara.
Sema uvara.
Bora. Onie.
Wanakubebaje Shifi?
Wananibeba kama mavara hawa, wananibeba uvara,
Anakutoka kwa mabomu.
Anakutoa kwa?
wananitoa kwa WhatsApp group
Kama forms.
Na kwa bomb.
na kwa mabombs na wananibeba vara na wanaenda Hibernians kwenda kuona mpira na ni karatasi imewekwa hewa
Za Hebeni.
Anafanya hydration.
na wafanyi hydration.
Hydration.